Na masala ya aqdu azawaj, masala muhimu tena nayo. Ndoa inaweza kuwa mume anaswali, mke haswali, au mke anaswali, mume hataki kuswali. Nini Hukmu ya ndoa ya watu hawa ambao swala zimepishana, mmoja anaswali na mwingine haswali? Katika juzuu ya 10 ukurasa wa 237 Sheikh alipoeleza jambo hili akasema, wala yajuzu lilmar'ati almuslimati ba'da dhalika, na wala haijuzu kwa mwanamke wa Kiislamu baada ya hapo, an tabqa ma'ahu, kubaki pamoja na mume huyo, hata yarji ila Allah wa yatuba ilayhi, mpaka arudi kwa Allah na atubie kwake. وقد قال عبد الله بن شقيق العقيلي التابعي الجليل رحمه الله، كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم لا يرون شيئا من الأعمال تركه كفر غير الصلاة. Akataja maneno ya Shaqiq Abdullah bin Shaqiq al-Uqaili kwamba masahaba walikuwa hawaoni katika amali yoyote kuiacha kwamba hiyo ni ukafiri isipokuwa ni swala. Fadhakara annahum mujmi'un ala anna tarka as-salati kufrun, akataja kwamba wao ni wenye kuwafikiana juu ya kwamba kuacha kuswali ni ukafiri. Na maneno kama haya pia anayo Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika majmuu fatawa wa rasail ya Sheikh bin Uthaymeen rahimahullahu ta'ala kwenye juzuu ya 12 ukurasa wa 46. Hapa anauliza, madha yafalu ar-rajulu idha amara ahlahu bis-salah, atafanya nini mtu atakapokuwa ameamrisha ahli zake kuswali, walakinnahum lam yastami'u ilayhi, lakini hawakumsikiliza. Hal yaskunu ma'ahum wa yukhalituhum, je atakaa pamoja nao na atachanganyikana nao? Au yakhruja min albayti, au atatoka kwenye nyumba? Faajaba fadilatuhu hafidhahu Allah biqawli idha kana haula'i alahlu la yusalluna abadan fa innahum kuffar, watakapokuwa hawa ahli hawa jamaa hawaswali kabisa, hao ni makafiri, murtaddun kharijun anil islam, ni wenye kurtadi waliotoka kwenye Uislamu. Wala yajuzu an yaskuna ma'ahum, na wala haijuzu kukaa pamoja nao. Nitakwenda tafuta mahali wende, kwani ukikufukuza utakwenda wapi? Sasa hawaswali, ondoka. Walakin yajibu alayhi an yad'uwahum, lakini itapasa juu yake kuwalingania wao, wayuliha wayukarrir, na kuwahimiza na kuwakariria, la'alla Allah an yahdiyahum, huenda Allah akawaongoza. Lianna tarika as-salati kafirun wal iyadhu billahi bidalili alkitabi was sunna, kwa sababu tariku sala ni kafir wal iyadhu billah, kwa dalili ya kitabu na sunna, wa aqwali sahaba wan nadhari sahih, na makauli na kauli za masahaba na mtazamo uliokuwa sahihi. Akataja aya katika Qur'ani, akataja ahadith ambazo baadhi yake tumezitaja, akataja aqwali za masahaba. Umar radhiallahu ta'ala anhu aliposema la hadha fil islami liman taraka as-sala, hana fungu katika Uislamu yule mwenye kuacha swala, mwenye kuacha swala hana fungu katika Uislamu. Akaeleza, alieleza Sheikh rahimahullahu ta'ala kwamba hal yuqal anna rajulan fi qalbihi habat khardal min iman ya'rifu 'azamata as-salah wa inayata Allah biha thumma yuhafidhu ala tarkiha, je itaingia akilini kwamba mtu kuna katika moyo wake punje ndogo ya imani, anajua ukubwa wa swala na Allah alivyoipatiliza hiyo swala, kisha anadumu kuiacha? Yani ajua ule uzito wake. Swala si kama ibada nyingine. Swala Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kupewa fauka sab'i samawati, juu ya mbingu ya saba huko. Allah tabarak wa taala akampeleka akamkabidhi sala. Kaif sasa mtu anajua kitu kama hiki na ukubwa wake na adhama yake, jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaamrisha mawalii na wazazi na walezi kwamba muru auladakum bis-sala, waamrisheni watoto wenu kuswali. Wa hum ala kam wa hum abna'u sab'i, na hali ya kuwa wao ni watoto wa miaka 7. Mtoto wa miaka 7 analipi? Lakini wazazi wanaambiwa muamrisheni kuswali. Wadribuhum alaiha, na wapigeni wao kwa kuiacha hiyo sala. Wa hum abna'u ashr, na hali ya kuwa wao ni watoto wa miaka 10. Mtoto wa miaka 10 apigwe bakora kama ataacha kuswali.
Vipi wewe mtu mzima una miaka 60, una miaka 50 au una miaka 70 wakimbilia kufa sasa, la tusalli, kaif hal yuqal hadha? Hili taingia akilini, alafu uachwe tu kwamba wewe ni Muislamu mstaarabu, kana Muislamu msafi kabisa, mtu wa heshima. Heshima gani ambayo wewe unayo mbele ya Mola wako ikiwa anta la tusalli, la tuhafidh ala salawat? Huna heshima yoyote. Heshima yako wewe ushaivunja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuacha kuswali, na Uislamu wako wewe umeuvua mwenyewe kwa sababu ya kuacha kuswali. Kwa hiyo iliyokuwa haki kwako wewe ni kutolewa katika nyumba, kuhamwa, kutosikilizwa salamu, kutoitikiwa katika wito wako, na ndugu zako wakukate, ndio ilikuwa sawa sawa.